You only need a word from the mouth of a servant of God.
Kwa kuwa ni haki mbele za Jehova kuwalipa mateso waliokutesa wewe, na kwa kuwa ni haki, leo prophet, nitakaa chini nihakikishe salari yao imetoka.
Kuna watu kwa maisha wako makanisani, wako kwenye makanisa makubwa, wako kwenye maisha, hata wako na pesa, lakini wanapojaribu kufanya kitu wanajipata wako in a limit position.
Mungu yuko hapa. Uhakika huo ninao kabisa. God is here. Hallelujah. Sema Jesus, I need you. I need you. Hallelujah. So I want us to pray, but nikukaribishe, nimlete my brother Pastor John kutoka Kajiado, aweze kusalimia.
Amen. Si mtu mmoja anisaidie kusema amen. Sema amen ambayo iko na afya. Sema amen kama kuna kitu unangojea. Sema amen kama kuna kitu unakataa kukataana naye leo. Ina heshima mbele za Mungu ambaye amenipa kibali na neema. Pia asante kwa my brother Apostle pamoja na uongozi wa kanisa hili. Mungu awabariki sana. Ninaitwa Apostle John Ole Mashal, nimetoka Kajiado. Na Mungu ametusaidia sana Kajiado. So kama kuna mahali ambaye sasa Mungu anatumia watu wa kutoka huko, ni eneo la Kajiado. You know the reason is why ilikuwa inakaa kama Nazareti. Kila mtu alikuwa amesahau habari yake. Lakini it is one of the resourced county in Kenya. Anashukuru Mungu. Sikuwa na mpango sana wa kuja hapa jana. Nilikuwa na ratiba zingine, lakini Mungu akapenda niwe hapa kwa sababu wewe uko hapa. Si mtu mmoja anisaidie kusema amen. Kwa sababu kuna kitu nitaenda kusema ambaye ninajua hiyo kitu itakusaidia. Mimi pia nimebarikiwa, niko na familia, Mungu amenibariki na mke mzuri tu na mtoto. Pia mimi ndio founder hapa Afrika wa ministry ambayo inaitwa New Hope in Christ hapa Afrika. Mungu akishakuita hataki kuangalia miaka, hataki kuangalia unatoshanaje, hataki kujua ni nani anakupinga, hataki ni kujua ni nani ako pamoja na wewe. Oh, when God calls you, he supported you. Mungu akikuita, akikuita anakupatia resources. What you need is just revelation. What you need is just revelation.
Amen.
Sijui kama kuna mtu analishika. What you need is just revelation.
Amen.
I'm speaking to someone. I'm speaking to someone. Nataka uinue imani na ushike kile ambacho anasema, because it is only you need a word. You only need a word from the mouth of a servant of God. That word will change your life. That word will bring redemption in your life. Hallelujah. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3, watoto ndio urithi unaotoka kwa Bwana, tena ni thawabu kutoka kwa Mungu. Whoever that is here that you need a child, may God reward you. May God give you what you want. In the name of Jesus. Naomba kitabu cha Zaburi verse Psalm chapter number 142 verse number 7. Sorry. Zaburi, mtu mmoja anisomea, and then I want someone with a good English. Kuna translations zingine ziko very poor. Isaiah 42 verse 7. And na Zaburi, nataka kusoma hizo vitabu viwili. Isaiah chapter number 42 verse number 47. Then mtu mmoja anisomee Psalms chapter 142 verse number 7. 142 verse number 7.
Okay, let me read it. Psalms 142 and verse 7. It says, "Set me free
Set me free
From my prison,
From my prison. I love that. Set me free from my prison.
That I may praise your name.
That I may praise your name. Malizia.
Then the righteous will gather about me because of your goodness to me.
Si mtu mmoja anisaidie kusema amen hapo. Set me free from my prison. Mtu mmoja ile Isaiah chapter 42 verse number 7.
Deep calls to deep.
Deep call to deep.
In the roar of your waterfalls, all your waves and breakers have swept over me.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapataga nini ama unafikiriaga nini wakati unasoma why the Bible speak about prison. A prisoner is someone who is free but in a limit possession. Amen. Wale ambao mmewahi tembelea maybe one of the prison in Kenya, prisoner wanaruhusiwa kucheza mpira, prisoner wanaruhusiwa kutembea kule ndani, prisoner wako sawa tu huko ndani, wako sawa. Lakini wakija kufika kwenye mlango, hapo ndio wanajuaga wako na limit. Na kuna mambo kwa maisha, kuna watu kwa maisha wako makanisani, wako kwenye makanisa makubwa, wako kwenye maisha, hata wako na pesa, lakini wanapojaribu kufanya kitu wanajipata wako in a limit position. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye ile kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7 kwamba inua macho uyatazame malango. Kile ambacho kitakusababisha uelewe kwamba uko ndani ya prison ni wakati unapofika katika position ya doorstep. Unataka kutoka, lakini ukiangalia maisha inakurudisha mahali ulikuwa. Unataka kwenda, umezunguka hospitali, wanakuambia leo hii, kesho wanakuambia kile. Unataka kujaribu, unasikia hospitali na wanaenda wana madawa ya hiyo ugonjwa, unaenda wanakupa madawa, unakunywa zinaisha, unarudi unakunywa zinaisha, lakini no change. Ni kwa sababu you are in a cage. Am I speaking to someone?
Yes.
I call this spiritual prison. Kuna jela za kiroho na jela ya kiroho. Unaweza kuwa tu uko sawa, watu wanakuona unaomba, unarimahande shakata labaya, unasema unatoa sadaka, lakini kuna limit. Nimekuja kusaidia mtu. Nimekuja kusaidia mtu. Nimekuja kusaidia mtu kwenye ibada kwamba leo ni siku yako ya kutoka. Leo ni siku yako ya kutoka. Sitaki kujua ni jela gani ambayo uko leo. Sitaki kujua kama ni jela ya magonjwa, hiyo mimi sitaki kujua. Lakini nakutabiria kwa neema na sauti hii ulio chini yake na kupitia madhabahu haya, leo lazima utoke.
Amen.
Three things will make you get out. First of all, the first thing, repentance. Second point, ile madhabahu ambayo unaenda. Si kila madhabahu ni ya kwenda.
Yes.
Si kila madhabahu ni ya kutolea. Am I speaking to someone this afternoon? Si kila mahali ni pa kujiunganisha nayo. Hallelujah. Nilija kujua sio kila mahali.
Ninyi mna bahati Kangundo, kama vile Kajiado wana bahati. I tell you, getting this man in Kangundo is a miracle. Someone angesema amen. Watu wa Kangundo mngenisaidia kusema amen ambaye inakaa kuwa na afya. Kumpata huyu mtu, mtu ambaye Mungu anaongea na yeye,
Amen.
mtu ambaye Mungu anakaa anampigia story, anamwambia maisha yako jinsi ilivyo. It is a miracle. Na wewe ambao umekuja hapa leo ni miracle, ni miracle day yako. Hallelujah. Leo ni miracle day yako.
Amen.
I'm not here to build my brother.
Yes.
I'm here to tell you the truth. Kwamba huyu mtu amebeba Mungu mzima. Yule Mungu ako mbinguni ndio ako ndani yake. Yule Mungu ambaye umekuwa ukitafuta ndiye ako ndani yake. Na kile ambacho unataka kutoka kwa Mungu, Mungu ameweka ndani yake. It is my day and it is your day. You have to get out of that. Doesn't matter the kind of situation that you're going through. It doesn't matter who have spoken a bad spoken word in your life. But change is today. Time. And today nimekuja na neno ambaye inasema it is your time to get out of that prison. Daudi mwandishi wa Zaburi, maana Biblia waandishi wa Zaburi wameandika watu wengi, huyo mtu ambaye aliandika akakuwa inspired by the Spirit kwamba get me out of my prison. Wacha kuchukua prison ya watu, ya mtu mwingine. Kwanza wewe, you cannot deliver if you are not first delivered.
Yes.
You have to be delivered, then you go for the mission.
Biblia inasema kwamba alichokibariki Mungu hakuna wa kukilaani.
Jina la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Na kwa sababu uko kwenye hii madhabahu, mimi nasema wewe unaitwa mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Na lazima leo utoke kwenye hiyo jela. Hiyo jela ambayo imekukamata. Sitaki kujua ni nani alikuweka. Sitaki kujua ni madhabahu gani ambayo unapigana nayo. Lakini leo, lazima utoke. Hallelujah. We are unplugging you.
Amen.
Inua mkono sema, Father, get me out of my prison. Sema Bwana nitoe kwa kila kamba ambayo imenifunga, ile imenifunga miguu. Sema sasa. Ongeza sauti, sema sasa. Sema kwa imani, sema sasa. Sema ikatike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Get me out of that prison. My prison. Kama ni magonjwa, kuna mtu anapona. I tell you, kuna mtu anapona. Kuna mtu anapona ugonjwa wa tumbo. Kuna mtu anapona ugonjwa wa mgongo. Kuna mtu anapona ugonjwa wa kichwa. Ninatangaza kwa damu ya Yesu iliyomwagika, iliyolipa kila gharama. Sasa pokea uponyaji.
Amen.
It doesn't matter. It doesn't matter. Hata kama ni ugonjwa wa kurithi. I tell you, leo kwenye hii madhabahu, hiyo ugonjwa inaenda kukuachilia. Hiyo ugonjwa inaenda kukuachilia. Hiyo shida inaenda kubadilika. Ule mtu ambaye ana imani angenisaidia kusema haleluya, maana vitu vije janga. Kwa sababu mimi ni mhubiri na wahubiri tuko na kisirani, hasa mitume. Tunakuwa na kisirani. Sasa hii kuzimu haina amani. Kuzimu haina amani. I tell you, hell and the devil is in trouble. The devil is in trouble because you're already here. I tell you, the devil is in trouble because you're already here. You are getting out of that prison in the name of Jesus Christ. Toka kwa jina la Yesu. Unaweza, unajua, unajaribu, unaweka hii biashara inaanguka, ni prison. Unaweka hiyo ingine inaanguka, hiyo ni prison. Unaweka hiyo ingine, unajaribu hii inakataa. Unaimba, unafungua kanisa inakataa.
Iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya mila na desturi, mchana wa leo lazima utatoka. Lazima utatoka. Hallelujah. Kama ni jela ya kupata pesa ikiwa inaenda. Unajua kuna watu ambaye hawana, unapata pesa lakini inakujaga ikiwa inaenda. You get money, ndio hii lakini venye imeisha hujui. Am I speaking to someone?
Yes.
Unapata pesa ndio hii kabisa unaiona na macho, lakini nakwambia mimi na wewe hatuna urafiki. Unafanya kazi kama punda lakini unakula kwa mateso. Hata yaani watu wanakuona wanasikia hata mwingine anauza shamba kabisa, umeuza land kabisa na pesa imekuja millions of millions of money, then unajaribu kufika kwa mkono wako, pesa inakwambia bye bye. Bye bye. Na ulikuwa uko na plan A 1 2 3 4, lakini baada tu ya kupata hiyo pesa zile plan zika evaporate na ile pesa ika evaporate. Na kuombea kwa jina la Yesu,
Ile nguvu na ile nyota ya kukamata pesa sasa, inua mkono kwa jina la Yesu. Sema, Bwana, naomba nyota ya kujifaidisha.
Kuna watu mikono yao ilirogagwa. Mtu alikusalimia, wewe ukafikiri amekusalimia, kumbe amekuachia cha kwake. Wale ambao nawasalimia mimi
nasema mkombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Wale mmebahatika kusalimiwa, nasema ile mikono yenu ibadilishwe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuja na kusalimia. Bwana asifiwe sana. Kumbe kama rafiki ovyo. Kuna mtu mmoja alijaribu kuchota nyayo yangu nikiwa natembea, akachota nyayo eti achukue kasta, alikiona mpaka alikuja mpaka kanisani akasema, "Pastor, nimekuja, haki ya Mungu kimeumana." Nini? Nilikufuata usiku nikachota nyayo yako nikitaka kwenda kukufanyia mabaya. Kamwambia shida ilikuwa sasa, shida yako na mimi ni gani? Mimi sikuli kwako, mimi silali kwako, mimi sina watu wenu, hata hakuna mshirika wa kwenu. Akasema unatusumbuaka. Nikamwambia sasa, bahati mbaya umekuja, wewe ndio utasumbuka. Maana hapa ni mimi versus wewe. Mimi versus wewe.
Mimi nasema mtabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtabadilishwa.
Amen. Bwana tusaidie. Mungu aliyebadilisha kwetu bado yupo. Auzuri huyu Mungu ni yule yeye jana, leo na hata milele.
Yule Mungu ambaye amebadilisha na ana uwezo wa kutenda mambo kama haya. Mimi nasema akutendee leo kwa sababu tu umekuja. Kwa sababu tu ya kuja, kwa sababu tu ya kuja. Mimi naomba kwa jina la Yesu. Mimi naomba kila jela sasa lazima ifunguke milango. Lazima, Biblia inasema nitavunja vunja malango ya chuma mbele yako. Kila malango ya chuma ambayo imesimama mbele yako, haijalishi ni kama ni malango ya umasikini, haijalishi kama ni malango ya magonjwa. Sasa nasema hiyo malango inavunjika. Hiyo malango inafunguka.
Yule Mungu ambaye anafungua milango, anapita njia yoyote ile kufungua milango. Mimi nasema akuje kwenu kwa jina la Yesu.
Nasema akuje kwenu kwa jina la Yesu. Bado kwenye hiyo jela
mambo yanabadilika.
Yule ambaye alikuwa analia anaanza kucheka. Yule ambaye alikuwa na struggle anaanza kuona mafanikio. Yule ambaye alikuwa anaona kama amefika mwisho anaanza mwanzo mpya. Mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, kwa sababu umekuja hapa kwenye madhabahu ya haya ambaye ni ya Fireland. Ninasema haya madhabahu ya work for you in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu ambaye amekuwa akitenda kwenye madhabahu haya, mimi nakutangazia aanze kukutendea kama vile umekanyanga hapa. Hii madhabahu ikutetee mchana na usiku. Hii madhabahu ikutetee na kukutendea muujiza.
Hallelujah. You are not here for vain. I'm speaking with someone. You are not here mistakenly. You are here with a purpose. And that purpose must be fulfilled today. I don't know who am I speaking to.
But I feel in the spirit that I'm speaking to someone this afternoon, that there is something that will come out of this altar in the name of Jesus Christ, the Son of God, who delivers and set people free. Hallelujah. I'm speaking to someone. I also feel it.
Yes.
Like there is someone that I'm speaking to.
Amen.
Kuna mtu ninamuongelesha.
Amen.
Amekuja hapa kwa sababu ya ugonjwa wa tumbo. Amekuja hapa kwa sababu ya ugonjwa wa tumbo. Mom, your miracle is today. Your miracle. Ninajua umenisumbua siku mbili. Sikuwa najua kwa nini ninakuja Kangundo, lakini nimekuja na uponyaji wako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu anayeishi milele. Mungu ambaye anaponya watu, anyooshe mkono wako na kugusa hiyo tumbo yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Mbingu iguse hiyo tumbo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Oh yeah.
Unawachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Neema ya mbingu inashuka. Neema ya mbingu inashuka juu yako. Ninasema pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Praise the name of the Lord. Prison. Kumbe kuna prison. Lakini kumbe kuna kutoka. Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Thessalonians. Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 6. Second Thessalonians. Unafikiri hiyo prison imejileta yenyewe? Kuna mtu alikuweka hapo. Hallelujah. Na you are coming out,
na ukikuja out, aliyeitengeneza in. Nasema ukitoka out of that prison, aliyeitengeneza hiyo prison ndani. Nasema ndani. Sema ndani. Hey!
Tunafanya side A na side B.
Yes.
Hatunafanya side moja.
Side A na side B. I'm going to come out of this prison. And whoever ambaye alitengeneza hii prison, na yeye nikitoka, immediately nikitoka, na wao wanaingia, na wao wanaingia, na wao wanaingia. Hello?
Nauliza hivi, mtu akifanya kazi si alipwe?
Maradufu. Alipwe. Amen.
Mimi Mungu aniinue nitengeneze prison. Acha nitoke huko tukuje kwa malipo. Tukuje kwa malipo. Hebu soma pale, my God. Nani atanisomea vizuri kwa Kiswahili ambaye imesoma?
Wathesalonike wa pili wa kwanza mstari wa 6.
mlango Soma.
Biblia inasema namna hii.
Inasemaje?
Kwa kuwa ni haki.
Kuna mtu ako bado hajafungua. Bado uko unaona bado kuna watu wako kwa kitabu ya Maria. Fungua, fungua. Fungua Yakobo pale, fungua Yusufu, unaenda mpaka hapo kwa Fungua pale. Ai. Ai, ai. Fungua kitabu cha malipo.
Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 6.
mlango wa malipo na mstari wa malipo Soma, sikiliza vile inasema.
Kwa kuwa ni haki.
Kwa kuwa ni haki. Kwanza ni haki.
Mbele za Mungu.
Mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa kuwa ni haki, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu.
Kuwalipa
Kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
mateso wale wawatesao.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wanaokutesa, wale wanaotesa watoto wenu, wale wanaotesa ndoa yako, wale wanaotesa huduma yako. Kwa kuwa ni haki mbele za Jehova kuwalipa mateso waliokutesa. Saa hii tunakwenda kuwalipa. Nasema wanaenda kupokea mshahara saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Nasema wanaenda kupokea mshahara saa hii.
Amen.
Halo? Wapokee ama wasipokee?
Okay.
Na ile kitu ambaye Biblia inasema wanaenda kupokea sio pesa, mateso. Mateso. Nazungumza na mtu ambaye ameteswa hapa. Watesi wako wanaenda kukula mshahara saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Nazungumza na mtu ambaye watoto wako wameteseka. Watesi wenu wanakwenda kulipwa haki yao saa hii, saa hii, saa hii. Inua mikono, sema fire. Unaamini vile ninasema? Oh, kama unaamini simama, sema yes. Halo.
Kaa chini.
Ai. Kwa kuwa ni haki mbele za Jehova kuwalipa mateso waliokutesa wewe, na kwa kuwa ni haki, leo prophet nitakaa chini nihakikishe salari yao imetoka, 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 salari yao imetoka. Halo! Mtu akifanya kazi asinyimwe mshahara yake. Mtu akifanya kazi ya kutesa wengine asinyimwe mshahara wake, apewe malipo yake. Tena asilipe kwa M-Pesa, apewe cash, apewe cash, apewe cash. Sema cash. Cash. Halo? Apewe cash. Aliharibu sura yako, ukataliwe, ufutwe kazi, uache hiyo kazi, ufukuzwe. Sasa na wao wakae tayari kukula mshahara, wakae tayari kukula mshahara. Halo? Kama walisema utaondoka,
Si wamefanya kazi, walipwe.
Agusa mtu mwambie walipwe. Kamili, kwa wakati kamili anapaswa kulipwa. Na saa hii Jehova anasema aliyekuweka kwa hiyo jela, saa hii unatoka, na waliokuweka na wao wanaingia, na wao wanaingia, na wao wanaingia, na wao sema waingie,
Waingie.
Yaani mtu afanye mambo yake, mimi niteseke, bado aendelee kucheka huko nje.
Ah, leo ni leo.
Leo ni leo.
Ah, leo ni leo.
Leo ni leo.
Nasema leo ni leo. Lazima walipwe. Nasema lazima walipwe. Wangapi wanasema walipwe by cash? Piga vigelegele kwa Yesu. Walipwe. Ambaye alitengeneza wewe uwe unanyongwa kila usiku. Saa hii ulikuwa unaitwa majina mzuri kwa ndoa, sweetheart, honey, avocado. Saa hii unaitwa umbwa, unaitwa kasia. Na harakisha mshahara yao, na wao waitwe mbwa mwitu, na wao waitwe mbwa mwitu. Sema walipwe.
Sukume mpaka kwenye kona, wapokee mshahara yao.
Mimi siwezi kaa kwa jela na nyinyi mkiwa nje, na nyinyi ndio mmenitengenezea hii jela, ati mkae mkicheka. Hiyo roho ya delay ya kuchelewesha mshahara ya adui
ninaiondoa leo, wapate mshahara yao. Nasema wapate mshahara yao. Nasema wapate mshahara yao. Sema walipwe. Hallelujah. And you know, Mungu anakwenda kutenda hii. Na akishatenda, kitu ambacho kinafuatilia ni Jehova anakwenda kukupatia raha. Raha. Hallelujah. Anakwenda kukupatia. Inua mkono sema raha. Wewe unajua raha? Wewe hujawahi ona raha wewe. Pokea raha. Can somebody, hebu mtu mmoja anifungulie kitabu cha raha, mlango wa raha na mstari wa raha. Fungua hiyo kitabu. Kitabu cha raha, mlango wa raha na mstari wa raha. Leo unaondoka hapa na raha kwa jina la Yesu. Nasema unaondoka hapa na raha. Hello. Prison, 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 limitation, limitation. Ditarega. Isaiah 14:3. Hii. Yaani nikae mimi na urembo wangu hivi, hamna mwanaume ananisemesha, hawajui kama nina exist. Leo walipwe. Aliyekupaka mavi leo tunampaka muharo. Haleluya. Hebu soma.
Biblia inasema, tena itakuwa katika siku ile,
Tena itakuwa katika siku hiyo ya Thursday,
ambayo Bwana atakupa raha,
ambaye Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako, na baada ya taabu yako,
baada ya huzuni yako, na baada ya taabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa,
na baada ya utumishi ule mgumu ulikuwa unafanya kama huoni faida. Baada ya hayo Bwana anakwenda kukupatia raha mustarehe, yani raha mustarehe. Ainua mikono, sema huyo ni mimi, hiyo ni yangu. Sema hiyo ni yangu. Raha.
Kwani utashinda ni machozi kila siku? Unatoka kwako mtu anakuuliza ni nini? Nilikuwa napika mboga ni kitunguu. Na si kitunguu.
Mateso na taabu. Pokea raha kwa roho yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea raha kwa boma yenu kwa jina la Yesu. Sema raha.